Bonjour, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné de l'élevage, de l'agriculture et l'élevage. En même temps motivateur, mwenye niko naenda kumotiver diaspora congolaise, diaspora ya zone ya Fizi, diaspora ya watoto wa Kibembe, koma tutaweza kufanya maendeleo ya kunyumba munjia tofauti, njia ya kujenga manyumba, njia ya kununua materrain, njia ya kufanya biashara tofauti. Siku ya leo naenda kuwafungulia business ambayo kwa sababu watu wako wanajiuliza, oh Wilonja, oh Didier, mimi sina maidée, biashara gani nitaweza kufanya Baraka, ona sijui niko huku lakini nashindwa kuelewa biashara ya kufanya kwetu Baraka. Baraka kila siku nawaambia ni mugini ya opportunité, ni mugini yenye iko kila kitu kenye mtu ataweza kuingiza franga. Ni sajini weye kufanya marecherche. Par exemple leo hivi kwenye Baraka iko centre ville ya Baraka tu iko na plus ya 300,000 personnes. Tukisema hivyo na tuanzie Kalunja mpaka Katanga ni à peu près ya 350,000 personnes à 400,000 personnes. Donc d'ici 30 ans Mboko mpaka Malindi tu itakuwa au moins na 1 million de personnes. Na ile yote personnalité wale wote watu wale bako na matumbo, bako na waza kula. Sasa kitu kinaweza kwenda kukushawia biashara ambayo niliona itaweza kuingiza pesa na ikuingizie pesa, biashara yenye iko moderne ya qualité na inafanya vile yetu kuwa busafi, ni biashara restaurant. Ce que j'ai remarqué dans la ville de Baraka, kweli restaurant ziko, mais kwa siku yenye tunatoka huko hakuna restaurant zile za qualité. Comme sema Kongomani, ni kweli hatukwagi na habitude ya kufanya innovation wala ya kuinnover, inakuwa na problème. Par exemple, utaweza kwenda kukuta zile restaurant zenye ulikulaka depuis ma 1400, ma 1998 ndio zile zile même restaurant, zile zile même sahani, ile ile même vijiko. Oh, hii wakati yenye tuko nayo ni wakati ya innovation, ni wakati ya kubuni biashara yako, ya kufanya usafi wa biashara yako, ya kufanya usafi wa biashara yako. Unasikia? Sasa unakuwa ukuta par exemple kama hii maji niko nabaonyesha hii yenye video niko naona hapa kwa hii roulette wala hii nani trailer restaurant. Utaweza kufungulisha hii niveau ya Baraka, itaweza kusababisha wewe unaingiza pesa na ni biashara ya wewe jeune, wewe dada, wewe garçon, wewe monsieur, uko Canada, États-Unis, Australie, France, Norvège, Belgique. Kuna Teresa pasi kulianguka freezing rain, ndio maana mnaona niko na yumba yumba huko Belgique, huko Denmark. Ni biashara ya wewe kwenda kufungulisha. Unaona, unakuwa ukuta kwanza una economiser place, unatia usafi muvile na inatia esthétique muvile. Hii roulette yenyewe uko unaona hapa, muko frigo, muko congélateur, muko cuisine ya qualité zote, muko maéquipement ya restaurant. Donc unakuwa ukuta yote iko bien emballé, ni paquet nzima, yani ni paquet nzima inaenea, muko kila kitu. Wewe ni juste tu unachukua ba jeune fille, kwa sababu unajua ba jeune fille kwetu wazaidi tu ma restaurant nini, unachukua ba jeune fille tu utaweza kuwapeleka hata kwa niveau Dar es Salaam, unaweza kuwapatia wanapata training, parce que kwa kufanya kitu cha qualité, former personnel nayo, kwa kusema ufanye kitu cha mzuri cha kupendezesha, former personnel yako garamia, bapeleke hata kwa niveau ya Dar es Salaam, banaenda kubaformer koma kutumika mu restaurant, koma kuongea na wateja, koma sourire ya, donc service à la clientèle, koma tuweza kucheka na mteja, koma tuweza kuongea na mteja, koma tuweza kuwa chic mbele ya biashara ya chakula. Unaona, unakuwa kuta mu centre ville pale niko installé pale tu n'importe où. Hii hapa kuko zenye zinatumikisha mapanneaux solaire, kuko zenye zinatumikisha courant. Najua kweli bavivu na watu wenyewe wanashindwa kutafuta tanza, Baraka hakuna courant nini. Hii hapa yenye uko naona hapa iko natumikisha panneau solaire, huko niko natumikisha générateur, lakini za panneau solaire ndio zilishakuwa za mingi, kama vile kwetu kwele kujakuwa courant, utaweza kutumikisha yako yenye inakuya na mapanneaux yote sophistiqué, na zile panneaux zitasaidia bana kwa kupika, kwa kukalanga. Unaweza kukuta au utakuwa na besoin ya masahani nini, unakuwa kukuta mule vile utatia vinywaji tofauti, vyakula tofauti. Par exemple inakuwa.
Unanunua na masani ya take out. Take out ndio ni tena mkiswahili matete emporter. Donc unakuwa kuta watu wanajipanga murongo kuanzia saa 12 ya asubuhi mpaka saa 2 ya usiku, ni franga, ni cash tu zenye ziko naingia. Okay, merci. So utaweza kusema, "Oh, mimi sina maidée ya au sina, sijui biashara yenyewe tutaweza kufanya Baraka. Baraka ukingali kupori." Hapana, Baraka iko kupori, na sisi wene nako sisi ndio tutafanya Baraka ikuwe kizungu, na sisi wenyewe tuko huku tujiarrange, tupeleke bitu muvile Baraka, bitu vya qualité pour que ville yetu na sie ikuwe na sabiwa kuko vitu vya maendeleo. Kuna vitu viko pale Baraka viko hata haviko kwa niveau ya Bukavu kwa sasa hivi, bitaweza ewa nitaweza kwa business ya kwanza kuianzisha Baraka yafika Kinshasa. Na secret ya kwanza business ya maisha, seul secret ya kwanza business, ukuwe wa kuanza kile kitu mwa ile vile. Par exemple huko kama tuko na kosa manani, biashara yetu iko naendelea, jua nini, hatuna macontrats. Unakuwa kuta wenyewe walianzishaga ile biashara bako déjà na macontrats na mamaisons ya kabambi, na ndio maana unakuwa kuta ni ba millionnaire. Nenda kuta kama hiki utaweza kununua gari ya kuwa na okota, par exemple camionnette, kuko zenye ziko na kuya na kichwa yake ya gari, kuko zenye ziko na kuya na kuja kinakuwa kama vile kicontainer tu. Unaenda kuinstaller mule mu centre ville, na kama utakuwa na gari yako kuwa na kikokota, unakuwa na jouer par exemple marché ya Mwemezi, unaenda ku nacho msoko ya Mwemezi. Marché ya Kuibazi unaenda nacho kusoko ya Kuibazi. Marché ya Mubandro unaenda nacho kusoko ya Bandro. Marché ya kule kunani kuka militaire unaenda nacho kule marché ya kule, kwa sababu bwana maactivité iko, ma mouvement Baraka iko côté ya Bandro, côté ya Kukasoko, côté ya centre commercial, côté ya Mwemezi, côté ya Kuibazi, unakuwa unatembea tembea nacho, unakuwa reconnu vile ya Baraka. Ndio video yangu ya leo ndio nilikuwa nataka niende kuambia hivi. Sasa ni wakati sasa kwa furahia kama kwa alitutekeleshe wote kujenga wia itakuwa mwe wote kujenga, lakini kuna biashara tofauti tutakuwa naenda nawaambia opportunité ziko huku, ukikuwa wa kwanza unakuwa ukuta appareil kama hizi ku niveau ya Dubai, ku niveau ya Japon, ku niveau ya China, kuko za kuanzia $6000 Amerika kupandisha, kuko mpaka za 20,000, za 30,000, itategemeana na qualité na capacité ya kile kitu. Unakuwa ukuta zile franga zenyewe wewe ungesema kwanza ununue terrain, ujengeshe restaurant, ununue mavitu, ufanye hivi, unakuwa ukuta ni process za mrefu utaweza kuchukua pengine wakisema ufanye restaurant ya qualité kwa niveau ya Baraka, ça peut te coûter même $40,000. Or unakuwa kukuta gharama kitu kama hichi avec kukifikisha kitu kunyumba ma $20,000, unaanza kazi yako. Unaona, unaanza kazi yako na hakuna domaine nyingine na pesa kunyumba kama vile restaurant. Unaona restaurant watu wako nakula sana, lakini wanakosa qualité ya chakula ya mzuri, mapishi ya mzuri, lakini unakuwa ukuta kama hii maji iko pale, soda ziko pale, humu nje muko habari ya kufanya maji, muko habari ya kufanya ma ice cream, ice cream nini tena, ice cream, maglace yani. Unakuwa ukuta iko na kalanga viazi, iko nafanya ma hot dog, iko na pika wali, iko na pika chai. Unakuwa ukuta vitu kama hivyo, unaona kweli vile inaenda na takata, na wewe huko unapiga pesa zako, unaingiza pesa, una create ba jeune, na wewe unakuwa ukuja kujikuta mu miaka 2 unakuwa na mbili tatu maplasi tofauti. Mwingine atakuja nyuma trop tard, atakuja sasa kumgongo yako, anataka kwa kununua franchise kwako. Usiseme eti oh, huku nyumba hakuna maactivité ya kufanya munyumba, hakuna eti mpaka uende kunani na vitu kuona mu centre ville ya Baraka mabare iko mingi kushinda ma restaurant. Na restaurant ni vile vile tu, mara kachoma, mara ugali na nyama, mara na kachoma zenyewe ziko nafanywa kachoma za qualité, mara wali maragi, wali samaki, wali nyama, ni vile vile. Lakini na wewe yako restaurant ya qualité, mateka out tu, hakuna mteja kulia pale, anakuja anafanywa chakula chake, anabeba, anakuja na kuvuta murongo murongo. Okay, video yangu ya leo ndio information naenda kuwapatia, na nitaweza kupenda subscribe video yangu, like na comment. Okay, merci. Ya s'il vous plaît, like, comment ku video zangu, nipatie subscribe yako pour que ni encourager kuwa nafanya ma video. Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps, niko naenda kukuencourager jeune garçon, huko napata franga, investir kunyumba. Chukua courage ya kwenda kunyumba kusimamia biashara yako wewe mwenyewe. Fanya hata 6 mois pour que wache nasimamisha kazi yako. 6 mois ni ya mingi, kazi itasimama, forme personnel ya mzuri. Okay, merci. Okay, merci.